Kule mbinguni malaika wanatambua, kwenye viganja vya mikono yangu mimi nimeandikwa, kwenye paji la uso wangu linasoma, watesi wakinitazama mimi nimesoma, kwenye viganja vya miguu yangu nikitembea, lolote ninalotamka mimi lazima liwe.
Hello, how are you? Now we just recorded where we are, and here and things. Welcome to subscribe to my YouTube channel. And I hope you are doing well. I hope you are doing well, and I hope you are doing well. If you are watching this evening, if you are watching this good afternoon, or whatever you are going to sleep, my friends, I hope you are doing well.
Oh, mimi, hey, mimi, oh, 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 mimi, yeah, yeah, mimi, la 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 la, mimi, najua mimi, siogopi kamwe mimi, ah, mimi.
I hope you subscribe, please. I hope you subscribe so that you can join my YouTube channel.
Mauresho, Marengai, Eriangalai, Emirisho yai, Egamirisho.
Chess. Here we are there, we go outside somewhere. We have lakes.
Hallelujah.
We have what's the name? The water duck lakes. We have that. That's in Swahili is in the tamar or tende. Kikwetu huko nyumbani Swahili ni tende. Hizo ndizo mnaziona, na huko ni mahali tu tulikuwa tumetoka out. Mnakuona venye kulivyo na kuko smart. Ama mnasemaje kwa comment section? Hapo tu tulikuwa tumetoka out, tumetolewa out na mkubwa wetu. Hizi mnaziona saa hii ni tende. Hizo ni tende zinazaliwa na hizo miti, hizo miti ndizo zinazaa tende. Huku zimezaa kama nini, yaani hata nashangaa zinaanguka kama zile za kwetu kwa Kikamba zinaitwa nzaya ama muu. Mnajua muu na nzaya, hiyo ni Kikamba jamani. Hizi zinaitwa tende, yaani ziko kwa wingi na shangaa tunaokota kama, yani kama hata sielewi nitasema kama nini jamani. We, watu wamebarikiwa hao. Hapa ni kwa hiyo lake, kwetu ni kama Lake Victoria ama lake what? Mnazijua lake za kwetu nyumbani Kenya. Mimi ni Mkenya. Hapo mnaziona penye valivyo. Hapo kuna zile kuku za maji ziko humo ndani huko mbali. Zile kuku zinaongeleanga kwa maji nyeupe za white ziko huko huko mbali. Hapa ni mahali tulikuwa tumepumzika, tumelala hapo, yani kujiweka tu starehe jamani. We, kuna watu washaibarikiwa na place nzuri. Ni mahali tu tulikuwa tumetolewa outing, tunafanya kazi tukaambiwa tunatolewa outing na mkubwa. Ndio maana unaona tuko huku, yani mahali hakuna kelele, hakuna chochote, ni kufurahia tu na kukaa ukiwa umejiekelea tu free, stress free. Inaitwa stress free, without thinking anything, just making your mind happy, just making everything good. Yeah, I hope you'll enjoy and watching and consider to subscribe, please. I don't have many things to tell you. Just only I was making this video to beg you wherever you are to subscribe to my YouTube channel, please. I will appreciate. Thank you. Just continue watching. Enjoy it. We, na hiyo maji nakwambia iko na samaki ndani, hata nilikuwa nimesahau kukwambia. Hapa ndani kuna samaki wale wakubwa, tilapia, lakini samaki wa huko hawana nini, hawana samaki wa huko hawana chumvi, ni fresh, hawana chumvi kabisa, ni wale samaki fresh. Ehe. Jamani, unaona ni kama muda unazidi kuyoyoma. Hapa tulikuwa sasa tunataka kurudi. Unaona venye watu wamejiketisha huko.
Wanafurahia climate poa. Climate yenye uko huku we hata usiseme. Yaani ni climate yenye hata unajifurahisha mwenyewe, hata unataka kuketi mahali hapo tu ukae. Yeah. Bye bye. Subscribe.